Barakah the Prince.
Oi, oi bro.
Hey, mambo vipi?
Bana, haina noma bro, mambo yanaenda vizuri.
Bana, mambo fresh kabisa. Za wapi sasa hivi? Uko Dar, uko Nairobi, uko wapi?
Nipo Tanga, nilikuwa nimekuja Mipele Tanga kidogo kidogo, nipo njia narudi Dar es Salaam.
Ah, uko Tanga kumbe.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi najua maisha yako ni sehemu mbili, ni Dar es Salaam pamoja na Nairobi, si ndio?
No, yeah, bro, yeah. Kweli.
Na unakaa Dar es Salaam muda gani na unakaa Nairobi muda gani?
Kwa mfano kama kipindi hichi kidogo nimekaa Dar es Salaam muda mrefu kidogo kwa sababu ya kazi. Kuna kazi zangu nilikuwa nazifanya video, nilikuwa nafanya video. Kwa kuna kazi kwa ni keep busy sana kwa kipindi hichi na vitu. So kwanza naifanya nipo Nairobi, nipo Dar es Salaam kwa muda mrefu.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Baraka, uko live sasa hivi kwenye Showtime New Chapter na nimekutafuta kwa sababu umekaa kimya kwa muda mrefu kidogo na najua mashabiki zako wana kiu, wanataka kujua Baraka yuko wapi, anafanya nini.
Yeah, bro.
Wanakwenda kwenye Instagram tu unaposti picha na nini, lakini hawajui kitu gani hasa ambacho kinaendelea.
Yeah, bro.
So nimesema nikutafute leo ili tuzungumze na mashabiki wajue uko wapi, unafanya nini, kitu gani kinaendelea na lini utarudi, kwa sababu naamini wana kiu na muziki wako.
Yeah, bro. Yeah.
Karibu sana kwenye show kwanza.
Nashukuru sana kwanza bro, na nachopenda tu kuambia mafans wangu tena hususan wa Mwanza, kwa sababu mimi Mwanza ndo hobi yangu, najivunia kuwa Mwanza, na siku zote napigania industry yangu kwa sababu ya kuinua sifa ya Mwanza na sifa ya Mwanza. Kwa hiyo mimi nachopenda kuambia, kuna kazi nyingi sana nimewaandalia this time. Na kazi zangu mimi na Bele 9, kuna tour yetu pia tutakuja na Bele huko.
Ah, okay, sasa okay.
Alafu pia kuna project nyingi tu ambazo nimeziandaa ambazo najua nita make proud kabisa. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula muda wowote tunaweza kudondosha juu muda wowote kutoka sasa.
Sawa. Cha kwanza ambacho mimi nilikuwa nataka kukifahamu Baraka kutoka kwako ni kwamba ulifuta picha zako karibu zote kwenye Instagram na sasa hivi Instagram yako haina picha zaidi ya 20. Ina picha chache sana. Sijajua ni kwa nini.
Yes.
Hasa kitu gani kilikufanya ufute picha zako zote Instagram, Baraka?
Sababu nilikuwa nataka kutengeneza upya na mazingira mapya kwenye macho ya mafans wangu. Kwa hiyo ndio maana hata sasa unaona nimechange image, nimeweka kawa kichwani, yani kuna mazingira ambayo nilikuwa nataka niwatengenezee mashabiki zangu. So kunizoea kwa sababu mimi ni artist. So kuna vitu vingine pia watu wanafuatilia kwenye maisha yangu, ikiwemo hata lifestyle yangu pia kawaida. Ukizingatia hata image, mimi mtu nazingatia sana muonekano. Kwa hiyo Instagram ile ndio inaonyesha watu muonekano na picha halisi ya Baraka ikoje, ni mtu aina gani hapo.
Wasanii wengi wanazitumia Instagram account zao, lakini pia sio tu kuposti picha zao na kuonyesha maisha yao, lakini pia kuwapa kumbukumbu ya kile walichokifanya miaka kadhaa ambayo imepita nyuma, kwa sababu Instagram wenyewe binafsi wana huo utaratibu wa kumkumbusha mtu ama kumkumbusha mtumiaji kuhusiana na matukio yaliyopita, like let's say miaka 2 ama 3 nyuma, sometimes mpaka miaka 5.
Yes.
Huoni kwamba hii itachanganya rekodi zako za baadhi ya matukio yako muhimu katika muziki wako, Baraka, kufuta picha zote kwenye Instagram account yako?
Of course sio kwamba nimefuta, nimeziarchive tu. Itafika time pia nitazirudisha kwa sababu pia kuna vitu vya zamani vina historia kwenye music yangu. Kwa hiyo kufuta niliziarchive tu kwa sababu ya kutengeneza position na mazingira mapya machoni kwa mafans wangu kwa wakati huu. Lakini kuna vitu vya zamani vipo nitavirudisha.
Okay, sawa. Na mara ya mwisho ulizungumza kuhusiana na project yako wewe pamoja na producer ambaye pia ni Mtanzania, yuko Kenya, ameweka base yake Kenya, anaitwa Sapi, na kwamba mlikuwa mnafanya album kama sikosei, kama sio album nadhani ilikuwa ni EP, na kuna baadhi ya rekodi ambazo tayari mliziachia audio pamoja na video.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka nifahamu feedback ya ile project imeishia wapi?
Yeah. Yeah, zipo bado tunaendelea kufanya. Kuna project zingine pia tunaendelea kufanya. Nadhani Disemba nitakuwa na ratiba tena kurudi Nairobi baada ya kurelease nyimbo yangu ya mwaka huu ya kwanza, nitarudi Nairobi kuendelea na project zangu mimi na Sapi. Kwa hiyo si bado project zinaendelea na albamu yetu inaweza kutoka mwakani mwanzoni, itafuatana na albamu yangu ya Hakuna Budi.
Na mapokeo ya kazi zenu wewe na Sapi yakoje so far kwa Nairobi? I mean kwa Kenya?
Of course Sapi ni product kubwa sana kwa upande wa Kenya, upande wa production. Kwa hiyo mapokeo kwa upande wa Kenya ni mazuri sana kwenye ngoma zake, kwa sababu hata clubs sometimes natumia clips za video, nyimbo zinapigwa, watu wana bang. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni picha nzuri na mapokezi mazuri kwa upande wa Kenya hiyo project.
Na ndio maana tumeona tuendelee, bado kuna nyimbo tunaendelea kufanya, naweza kanitumia beats mimi na home studio na record na hapo. Ya kwa hiyo project zinaendelea.
Okay, sawa. Nimepita kwenye akaunti yako ya Instagram Baraka, nimekutana na hashtag moja. Of course sio hashtag, nadhani ni neno tu. Hasa picha za hivi karibuni, neno YOLO ama YOLO. YOLO ni nini? Ndio rekodi yako ambayo unataka kuiachia sasa hivi au ni YOLO ni nini hasa?
Hiyo nyingine ya nyimbo yangu mpya tu ambayo nataka kutoa sasa.
Okay, sawa.
Ya kwa hiyo ni hashtag ya hiyo nyimbo yangu mpya ambayo itatoka hivi karibuni.
Okay, na bado haujajua itatoka hasa wimbo huo utatoka lini?
Bado sijapanga tarehe, lakini inatoka hivi karibuni.
Okay, sawa. Kumekuwa kuna maneno maneno mengi kuhusiana na wewe, hasa kwa Tanzania, kwa Kenya sijajua, kuhusiana na wewe kwamba kuna kampeni ya kukupoteza kwenye muziki Baraka, kuna watu wanapigana na kipaji chako, wanataka wewe upotee. Hili limekaaje? Na kama umeshalisikia labda pengine unaweza kulifafanua kupitia Radio Free Africa kwenye Showtime leo.
Juzi tu kama siku tatu nyuma, kuna mtangazaji mmoja mkubwa sana Tanzania akaniita nyumbani kwake na kuniambia kuna watu wamekaa meeting kabisa kuhusiana na hiyo project yao ambayo wanaifanya ya kuzimisha Barakah the Prince. Lakini naga naichukuliaga ni vitu vya kawaida, kwa sababu na naichukulia kama ni challenge ambayo kwanza inanifanya nione yeye anachokifanya ni kikubwa, anafanya kitu ambacho watu wanakiona, au sio, na watu wanakifeel, kwa sababu kama mpaka watu wanakaa vikao kwa ajili ya kuteketeza jina la mtu means, yani kuna kitu ninacho special nachowaogopesha. Maybe wanafia na biashara zao, wanafia na wana protect labda watu wao ambao maybe wanajua wanafanya nao biashara, na ni nzuri kibiashara kwa sababu huwezi kukataa, yani nchi yote ambao una matunda ndio unapigwa mawe. Kwa hiyo sio unapigwa mawe mengi, yani ni nchi nzuri. Hiyo inanifanya inanipa confidence kila siku na kunifanya nijiamini kufanya mipango yangu.
Okay. Na unadhani labda pengine kwa nini watu achana na biashara na conflict za kwenye biashara, achana na namna ambavyo wao wanatetea watu wao na issue kama hizo, unadhani kuna kitu gani kingine hasa ambacho pengine unadhani kinaweza kikaa kinasababisha yote haya yatokee Baraka?
Mimi nadhani sidhani kama kuna kingine zaidi ya uoga, sote ni waoga. Pia labda maybe mtu wa peji zangu ambazo nimejiwekea kwenye biashara yangu maybe zinakuwa zinasababisha hivyo vitu vinakuwa vina happen. Kwa hiyo sijuagi sababu ni nini, kwa sababu mimi sio mtu sana wa kujali vitu kama hivyo. Yaani waga naonaga ni changamoto tu za maisha. Kwa hata kusema nizingatie, sizipagi sana nafasi. Kwa sababu nikizipa nafasi utajikuta hata nyimbo kali tunashindwa kutoa, yaani kwa hiyo yani waga navionaga ni changamoto tu ambazo hata ukiangalia Mandela, Nyerere, sijui kina Mugabe, kina Nkurunziza, wote walikomboa nchi zao. Kabla ya kukomboa nchi zao walipitia mateso sana. Kwa lazima yani kwenye chochote kile unapigania haki kuna changamoto, na kumbuka unapopigania haki unapambana na asiyependa haki, na asiyependa haki atapata, yani ni watu hatari, yupo tayari hata kumadi ili ya biashara zake na mambo yake. Kwa hiyo mimi najionaga kama mwanaharakati huru.
Okay, sawa.
Yeah.
Update za mwisho za uhusiano wako wewe na Naj ilikuwa ni story za wewe kubadili dini na kutaka kufunga ndoa na Naj. Nataka labda pengine nifahamu ama mashabiki wako pia wanahitaji kufahamu kama tayari wewe na Naj mmeshafunga ndoa na tayari wewe na Naj ni mke na mume, na kama bado hasa ni lini, kwa sababu nakumbuka ulituambia mpaka katikati ya mwaka huu mambo yote yatakuwa yameshakamilika.
Mambo ya Naj bana kidogo haya. Mambo ya ndoa ndoa haya kwanza kwa sasa hivi bado kidogo. Kwa hiyo plan labda tunaongelea, lakini kwa sasa hivi bado kidogo, kwa sababu ya bado tayari kukaa kwenye ndoa kwa wakati huu.
Ni nini hasa ambacho kimekurudisha nyuma Baraka? Kwa sababu mara ya mwisho ulikuwa uko committed kabisa na ni kitu ambacho ulikuwa unakitazamia kukifanya muda wote hivi karibuni.
Na I think nilitaka kufanya maamuzi pasipo maamuzi. Yaani niliamua kitu ambacho niliamua kwa sababu tu ya love, lakini pia sio maamuzi yangu yaliamua kufanya, ndio maana nimejailisha. Kwa nikiwa ready kwa kwenye ndoa nadhani watu nitawaambia na watu watafahamu.
Okay, Baraka, mimi nakushukuru sana kwa time yako kwenye Showtime New Chapter mchana wa leo. Umesikika live na mashabiki zako, pengine chochote cha mwisho?
Na mimi nawapenda sana mafans zangu, nawapenda sana mashabiki zangu wa Mwanza. Mwanza ni nyumbani kwetu, yani Mwanza ni rudi yangu. Kwa hiyo nahitaji sana support yao na wasione tumekaa kimya.
Tuna release project hivi karibuni na najua wataenjoy. Na thanks RFA kwa support na media zote za home zinazo support game ya nyumbani.
Shukrani sana kwa time yako Baraka.
Pamoja kakaangu.
Haina noma.